Bwana, mambo vipi kaka?
Poa mwanangu, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Naona umetinga kwenye ngumi na uzi wako wa mnyama.
Hii ni timu yangu, ya tangu zamani na ni timu naendelea kuwa nayo. Sababu mimi mwenyewe hata ukiangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii, wengi wanapenda kuniita CEO wa Wekundu wa Msimbazi mkoa wa Morogoro. Na ni mtu mmoja ambaye ni sijai kuiacha Simba inapokwenda. Nimeenda nayo Tanga, nimeenda naye wapi Mwanza mechi iliyoisha, nimeenda tena mechi na Azam huko huko. Yaani mechi kila mechi unajua wewe Simba ipo, mimi nipo.
Kuna wenzako mndani leo nimeona wamefunikia jezi na makoti hivi au na masweta. Ni kama kuna watu wanaanza kuona aibu kutembea na jezi ya Simba, hasa kutokana na zile kejeli kutoka kwa watani zao wa jadi Yanga.
Ujue kama mwana sport unaweza ukatambua kwamba kila timu inapitia kwenye wakati mgumu, inahitaji kugibua, sio kwa Simba tu. Hata ukiangalia Manchester United sasa hivi inaso, Liverpool ilishai kuaso kwenye wakati kama huo, Chelsea ilishai kuaso kwenye wakati kama huo, hata Arsenal ilishai kuaso kwenye wakati kama huo. Kwa hiyo nini leo Simba? Japo kweli matokeo yakiwa mabovu, kama mshabiki ndio anaumia, sio kiongozi. Sababu kiongozi akishamaliza kwenye mpira akaenda nyumbani, anatoka nyumbani ana gari anaenda kazini kwake. Lakini sisi muda mwingi ambaye tupo kwenye jamii tunatembea kwa mguu, tunakutana nao maskani, kijiweni, sisi ndio tunaumia kuhusu timu, sio kiongozi.
Kwa nini unasema wewe unaumia kuhusu timu na sio kiongozi? Sababu kiongozi naye anaweka nguvu zake na hela zake muda mwingine pale.
Unaweza ukaweka hela lakini furaha inunuliwi kwa hela. Furaha kwanza unaanza kuinunua moyoni. Unaweza ukawa na hela ukakosa furaha vile vile. Kwanza moyo wako umeweza kupokea hiyo furaha. Ukiangalia kwa sasa hivi Simba sijaona kuna sababu ya wachezaji kuwepo. Sijaona kuna baadhi ya wachezaji kuwepo pale Simba. Hawastahiki kuwa Simba, lakini ndio wapo Simba, utampeleka wapi?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mfano juzi tumetolewa kwenye FA. Unaangalia aina ya wachezaji walioanza na aina ya wachezaji waliokuwa Simba. Kama unashindwa kuwachukua wachezaji kama watu msajili kutoka Zanzibar kucheza kwenye FA, unadhani ataenda kucheza mashindano gani? Na timu ndogo ndio ile ambayo timu inafanana na yake ya kucheza nao, hakucheza. Unategemea labda ataenda kucheza tarehe 20 na Yanga?
Sasa wale waliocheza, ina maana waliocheza hawafanani na hadhi ya Mashujaa, waliocheza walianza Simba.
Yaani kiuhalisia, sawa? Mashujaa ni wadogo kuliko Simba.
Ilikuwaje timu ikapoteza sasa?
Kupoteza kupo lakini tumepoteza kizembe. Kupoteza kupo lakini tumepoteza kizembe. Hauwezi kwenda kupoteza na Mashujaa, unaenda kumpa penalti Uisomba Onana kwa ukubwa wake, aenda kupiga penalti sio azi yake. Kwa ukubwa wa Onana sio kupiga penalti kama ile. Lakini hatujaona popote, yani kama Onana yeye kuchukulia maumivu kwenye moyo unaokuambia, hata kusema jamani sore hana.
Unataka kusema kuna wachezaji hawana uchungu na timu?
Hawana, hakuna mchezaji mwenye uchungu na timu sasa hivi Simba. Hakuna mchezaji mwenye uchungu na timu. Tulifungwa Jamhuri. Uliona kabisa Manula, hata ukimweka mke wangu golini anadaka. Manula kipa ambaye ipo Simba, lakini wana against haziwezi. Kitu cha wazi ambaye kinaonekana.
Sasa ndo fanisha na mke wako she.
Mimi mke wangu kwenye mpira miguu ni mzuri sana. Tena anaujua, na ndio maana hata nikitoka kwenda kuangalia mpira asikitiki swala hilo.
Kwa hiyo hata angekaa golini ni afadhali kuliko Manula.
Mara 10 kwa sasa hivi. Manula yani alipoletwa Ayubu, yani uongozi unapomleta mchezaji wa kigeni kwenye eneo lako, maana yake yani wewe uliokuwepo unatakiwa ujichallenge. Sawa, kwa sababu gani kaja huyu? Huyu alokuja mimi na namba tayari. Anataka kunitoa kwenye namba. Lakini ukiangaza hivi Ayubu asilimia 90 kachukua. Kachukua mchezo, sio kachukua sababu Manula majeruhi, hapana. Kachukua kwa sababu anaweza. Yaani sasa hivi Manula hata ukimweka na Salimu, Manula ka drop.
Umesema kuna wachezaji hawastahili kuwepo Simba. Ni kina nani hao ambao pengine kama ungekuwa una mamlaka tusingewaona msimu ujao ili kujenga Simba yenye ushindani?
Kama unataka kwenda kucheza kimataifa, haustahili kuwa na mchezaji kama Pao Malijobu. Haustahili kuwa na mchezaji kama Fred. Na sio kama nasema mimi. Hata wewe mwandishi, uje ushawahi kuona mechi na Al Ahly zote mbili? Ushawahi kuona hata kucheza? Maana hata mwalimu naye anamuona kama wangu mimi. Unaweza kuwa na mwalimu bora lakini huna timu bora. Utapata nini?
Unahisi kuna lolote ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba mnaweza kujifunza kutoka kwa Yanga?
Kipo. Cha kwanza kwenye usajili. Timu anatakiwa ina macho ya usajili.
Timu inatakiwa ina macho ya usajili. Simba mpaka leo tunahangaika, hatuna sita ya kuweza kuifanya timu. Hauwezi kumuona Chama kama kuna watu hawajamaliza. Fabrice Ngoma anacheza, Kanuti anacheza, lakini wanacheza na nani? Shomari Kapombe ushafika muda wake. Atakaye yeye mwenyewe aseme pisha watoto. Mpira una mikimbio. Kapombe mikimbio kasi haiwezi. Kwenye beki yenye mikimbio kasi Mohamed Hussein peke yake alobaki. Lakini naye Mohamed Hussein japo ana mikimbio kasi, kutokana na umri unavyoenda kuna vitu kamisi. Hakupi kosi za hatari. Sasa alihitaji kocha, alihitaji technical bench. Yaani hata mshabiki anaweza akamchambuzi na akaujua. Kwa Simba inatakiwa niingie sokoni kwa kutafuta chaji sehemu tatu.
Unafikiri viongozi hawaoni hili?
Wanaweza wakaliona, lakini ikija kwenye upande wa usajili unaweza ukatumwa hata wewe, yaani ukapewa hela kamchukue mchezaji, ukaenda ukata mchezaji kama vile, kwa sababu wapo wenye maslahi na wapo wanaumia. Mimi siongei uongo kama angekuwepo mzima Zakaria Popo, tusingemuona mchezaji kama Pa Omar Jobe. Tusingemuona mchezaji kama Pa Omar Jobe endapo Zakaria Popo angekuwepo mzima.
Kwa hiyo kuna wapo ambao wapo katika kimaslahi zaidi.
Kama wewe unavizani kama watu wangepo wapo kitimu zaidi, ungemuona Pa Omar Jobe, ungeona mtu kama Fred.
Sasa usajili si kamari kaka, unaweza ukapatia mwingine akabuma, mwingine akajaa.
Sina imani, najua sababu mimi ni mchezaji mpira vile vile. Najua kabisa kama unapomsajili mchezaji kuna mawili, aingie kwenye mfumo haraka au asiingie kwenye mfumo haraka. Lakini unaposema kwamba achelewe kuingia kwenye mfumo haraka, professional player unataka umpe misimu mingapi ndio aingie? Na mimi najua professional player utampa haba mechi almost 3 au 4 au 5. Tunaanza kumaliza kabla tunaenda kumaliza raundi ya pili. Bado unataka tumpe wapi?
Unahisi kuna viongozi kama ulivyosema kuna shida pia kwenye management. Unahisi kuna watu wanahitaji kuwajibika ili Simba iwe imara?
Kuna muda tulipofikia inaweza baadhi ya viongozi wakapisha tu mpira. Unaweza kwa kiongozi lakini sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira mimi sina imani mpaka sasa hivi kwa ligi ilipofikia, kwa wachezaji waliokuwepo. Leo utashindwa kusikia kama kuna kiongozi, kuna wachezaji kawaona watu wa mpira wapo. Lakini kama kiongozi wa mpira atakasema namtaka huyu, huyu simtaki, na ukapata kitu.
Tumesikia tetesi za Mo Dewji na kuikacha timu. Maoni yako nataka nisikie wewe. Msimamo wako kuhusiana na uwepo wa Mo Dewji ndani ya Simba uko vipi?
Ujue kuna muda unaweza tukamdondoshia mzigo mkubwa Mo. Alafu tuangalie na sisi mashabiki na wanachama wapo vipi. Mo ikifika kwenye usajili tunasikia anawekeza zaidi ya bilioni 2. Sawa? Manake tayari kuna kitu kashakitoa kwa sababu ya timu. Na sisi sasa wale wanaowatoa kwa sababu ya timu ndio hicho nilichokuambia. Je, zile zile alizotoa Mo zimefanya nini? Lakini ukisema Mo kukacha, siwezi ngaweka 100% mpaka yeye afika hatua sasa atuweke bayana kwamba mimi nimeiacha timu. Media zipo.
Mmesaliwa na ligi kuu soka Tanzania bara pekee. Kuna matumaini yoyote ya mnyama kunyanyua makapa mwisho wa msimu?
Kwenye hesabu ya madaftari asilimia zipo. Yaani kwenye hesabu ya madaftari asilimia zipo. Ukiangalia level ya namba kutoka mtu wa kwanza, mtu wa pili mpaka mtu wa tatu ni sio mbaya. Lakini timu inachezaje ili kupata hizo asilimia? Kwa sababu tunaenda tarehe 20 kucheza na mtani ambaye nyuma tulimpa sifa kutufunga goli 5. Kama timu ina uchungu, viongozi wana uchungu na wachezaji wana uchungu, wasilipize 5 lakini tuchukue pointi 3. Sababu 5 haziji kiwepesi. Wapambane tuchukue 3. Na mimi siku hiyo kama tutaweza kuwasiliana nitakwambia mimi lazima nitakuwa taifa, sababu usafiri ninao mimi mwenyewe.
Shukrani sana.
Nashukuru.